Eh bana, hii hapa ni Tikibongo TV na mimi naitwa Arfest. Leo tumekutana na Sheikh Sharifu, mganga wa Young African Yanga. Mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Unyama?
Unyama sana.
Mbona Yanga anaendelea kufanya vizuri vipi? Sasa hivi umeshakuwa nao sawa au vipi?
Ah, Yanga amefanya vizuri mechi kadhaa ambazo mimi ndo nilitaka washinde. Mechi ambayo wameishinda ambayo mimi sikutaka ni washinde ni mechi moja tu ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya TP Mazembe ambayo wacheza kwa Mkapa. Ile mechi niliwaambia hawatashinda na wameshinda kwa sababu nilikuwa niko Dubai. Nyinyi wenyewe mliona ni post clip nilikuwa nipo Dubai. Ndio maana wameshinda. Ile isingekuwa hivyo wangefungwa tu.
Okay, kwa hiyo sasa hivi mpo sawa, waishakulipa pesa zako ambazo ulikuwa unadai kwamba Yanga hawajakupatia pesa na ndio maana wanakuwa wanafungwa.
Walinipa advance ya pesa kidogo ambazo ndo mechi mbili hizi ambazo mliziona wameshinda ya Fountain Gate, mliona goli 5, sio kitu kidogo kwa sababu ya mimi Sheikh Sharifu na mganga mkuu kuhakikisha natoa ushindi na baadhi ya mechi kadhaa. Ila mechi ya kesho kutwa ambao wanacheza Yanga dhidi ya Al Hilal ni lazima tu Yanga atapasuliwa na kufa kifo kibaya sana.
Kwa nini?
Mkataba wa mimi na wao umeshaisha, sasa hivi Yanga ataendelea kusulubiwa na kufa kifo kibaya.
Kwa hiyo mkataba wewe na Yanga umeshamalizika.
Naam.
Kwa hiyo ataendelea kupokea kipondo kama kawaida.
Ataendelea kufungwa, ataendelea kufungwa. Yanga hataki astaki, mechi lazima ya Al Hilal lazima atafungwa tu kivyovyote vile.
Okay, sawa. Hem, tuweke sawa kwamba Yanga hawezi kushinda bila Sheikh Sharifu. Hem, tuweke sawa.
Yanga bila mimi Sheikh Sharifu, Yanga haiwezi kushinda wala haiwezi kupata matokeo ya aina yoyote yale, kwa sababu Sheikh Sharifu mimi ndio ninaisaidia Yanga kushinda na ninaisaidia Yanga. Kuna jini mmoja anaitwa jini patapotea. Kazi ya jini patapotea ni kuhakikisha Yanga kila mpira unaopiga unaingia golini, au kila mpira ambao unapiga unapaa katika lengo la Yanga. Kwa mnaweza mkona mpira unapigwa golini unapaa kwa DDR, mnashindwa kuelewa ni kwa sababu gani? Kumbe ni kwa sababu mimi Sheikh Sharifu nimemtuma jini patapotea.
Kwa hiyo ile gusa achia twende kwao pia haina nafasi hiyo kwenye mechi ya Al Hilal.
Ile mechi ya Al Hilal nikwambie tu ndugu yangu, mimi natia ahadi hapa nikiwa kama Sheikh Sharifu, nyinyi wenyewe mnajua mimi ni Sheikh Sharifu mwenye uwezo, nina uwezo nikasitisha huduma pale Kariakoo, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna kuingia wala kutoka, watu wote wakabaki wanitazama mimi tu. Yanga akishinda dhidi ya Al Hilal, mimi nina gari la shilingi milioni 400, Yanga waje walichukue, mashabiki wa Yanga waje walichukue, iliyo mali yao.
Okay, tabiri basi na matokeo. Sawa, toshinda umesema itatoka mechi itaishaje?
Mimi siwezi kutabiri mechi kwa sababu unajua mimi ni Sheikh Sharifu, yaani ukiachilia mbali kuwa mganga, mimi pia ni shekhe. Kwa hiyo kutabiri ile moja kwa moja direct, pia mambo ya betting ya makampuni ya betting ya waruhusu, na kipindi nishawahi kufanya utabiri mechi 4, kwa makampuni ya kutabiri wakasema Sheikh Sharifu usifanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu watakuwa wajua kwamba Yanga ni lazima atafungwa na kusulubiwa na kufa kifo kibaya sana. Hilo lazima watu walielewe na walitambue.
Okay, kwa hiyo hem tuweke sawa kwamba Yanga baada ya kupoteza zile mechi tatu mfululizo, si ndio? Kulikuwa kuna mechi ya Tabora, kuna mechi ya Azam FC pamoja na Al Hilal. Zile mechi walikuwa hawajakupatia pesa na ndio maana kwa wanapoteza, si ndio?
Pale mimi na wao ndo tulipoanza kuvurugana.
Mgogoro ulianzia hapo.
Mgogoro ulianzia hapo na wakasema bwana, sisi hatuamini katika uganga, na kama hatuamini katika uganga basi ngoja tusikulipe tuone kitu gani ambacho kitachotokea. Mimi nikamwambia nyinyi kitu ambacho mnachotaka kukifanya, mimi ni Sheikh Sharifu mwenye uwezo na ni mganga mwenye uwezo. Nina uwezo nikafanya chochote ambacho mimi ninachokitaka. Kwanza nilianza kumpoteza Aziz Ki, nikamtuma jini patapotea. Ndio maana mnaona Aziz Ki kila mpira atakaopiga unapotea, mara eleweke uwanjani, anakimbia kimbia tu, anakuwa anaikaba timu. Ni kwa sababu ya mimi mganga na Sheikh Sharifu nilihakikisha namtuma jini patapotea kwa Aziz Ki ili aende akamvuruge. Watu wakaanza kusema ni Mobeto, sio na nini, mapenzi na nini, lakini ile ni kweli, ni mimi ndio nisababisha Aziz Ki akawa hachezi kama jinsi ambavyo kiwango chake kilivyokuwa. Nikaja kwa Chama nikawa nampa majeraha madogo madogo, mara mnamuona nje na nini na nini na nini. Hii yote ni karibu tu timu ya Yanga isulubiwe na kufa kifo kibaya. Ndio maana umeona mechi ya Azam wamefungwa, mechi ya Tabora wamefungwa. Na sio kwamba hapa quality ya Tabora ni kubwa kwa Yanga, hapana, kwa sababu ya mimi Sheikh Sharifu tu nimewanyonya nguvu wale wachezaji.
Okay. So there you go, Tanzanians, kama mlivyomsikia Sheikh Sharifu. So like what do we have to expect hiyo siku ambayo mechi itakuwa inachezeka?
Mechi, siku ya mechi, kitu ambacho watu mnatakiwa mtarajie na mtegemee ni kwamba kwanza mtaona mpira wa butua butua.
Okay.
Mpira wa patapotea.
Okay.
Yaani mpira wa patapotea ndio mtakaoona siku hiyo, kwamba wachezaji hawatakuwa na muunganiko, wachezaji watakimbia kama viuno vimekatika, wachezaji watakimbia kama vile wamefanya surgery ya makalio.
Alright.
Yaani utashangaa tu unaona muunganiko kwenye timu hakuna. Ni kwa sababu mimi nimemtuma jini patapotea. Shekhe wangu nimefanya kafara ya ng'ombe 7. Hivi kweli ng'ombe 7 unazijua?
Ili Yanga apoteze.
Yanga apoteze. Nimefanya kafara ng'ombe 7. Sasa hivi tumetoka hapa kabla mjaja kunioji, nimetoka pale nyumbani kwangu nimetoka kula nyama. Wewe umekula nyama, wewe ni shahidi. Wewe umekula nyama ni shahidi.
Ndio. Ndio.
Ng'ombe 7 nimechinja kwa kisha Yanga anasulubiwa na kufa kifo kibaya.
Okay.
Afu washinde? Haiwezekani bwana.
Sasa hivi ugomvi wako wewe na Yanga, wewe ndo mganga wao, si ndio? Sasa ugomvi wako wewe na Yanga nini hasa kilifanya mpaka mko mna migogoro?
Unajua watu wanajiuliza bwana, wewe Sheikh Sharifu unasema una hela. Sasa kwa nini unagombania hela kidogo tu hizo, unamiliki magari ya thamani na nini? Unajua kitu ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba Hata kama mtu na kitu lakini omba kwa ridhaa, yani mtu mwenyewe akuridhie kwamba bwana yani sasa na wewe hapa nije nikuchukulie mic yako pasina idhini yako, utachukia shekhe wangu.
Yes, sahihi.
Ila ukaniomba nikakuomba ukanipa, inakuwa vizuri.
Yeah. Sahihi.
Mimi nataka hizo milioni ngapi? Sijui soma nina shida nazo sana, nina dhiki nazo.
Milioni ngapi hivi?
Milioni 40.
Wow.
Soma na dhiki nazo, ni hela ndogo sana. Lakini sasa je, umechukua katika mazingira gani? Umeomba, umechukua kwa lazima? Kama umechukua kwa lazima, acha na mimi nichukue haki yangu kwa lazima.
Okay.
Lazima iwe kwa lazima, ni lazima lazima. Sio lazima kwa hiari, kwa sababu mimi nikiacha atakuwa mimi mnyonge, afu mimi na uwezo, Sheikh Sharifu mkubwa.
Kwa hiyo migogoro ndio ilianzia hivyo.
Migogoro imeanzia hapo, na baada ya kuona mechi hizi mbili wameanza kuna nandi wakaanza kunipigia pigia simu kama unavyoona hivi.
Kwa hiyo sawa, wanakutafuta wanakupigia simu, wanataka urudi uwe ndo mganga wao, uendelee kwa mganga wao, si ndio? Lakini sasa mbona wewe kama vile hautaki kukubaliana nao bana, muwe pamoja?
Yeah.
Unajua kuna muda inafikia hatua hata mapenzi pia yanaisha. Alafu mimi katika kitu ambacho sasa hivi kinaniuma ni kuona raha, yani kuona Yanga anashinda. Mimi Yanga akishinda mimi naumia sana, roho inaniuma vibaya sana.
Okay.
Okay. Yanga akishinda
Mimi roho inaniuma, yani mimi sipendi Yanga akishinda.
Roho inamuuma sana.
Yani mimi Yanga akishinda mimi nakosa amani, nakosa furaha kabisa. Yani naweza nikakosa hata usingizi siku mbili silali Yanga akishinda.
au wewe ni mganga wa Yanga lakini pia si mshabiki wa Yanga?
Ile
Mimi unajua mimi nina kadi ya wanachama kabisa.
Okay.
Mimi nina kadi ya wanachama, ninahudhuria kabisa, jezi nanunua na kila kitu. Yani mimi ni shabiki ambaye tayari acha, lakini ukisema mbali ushabiki pia nina kadi, yani pia ni mwanachama, nina kadi ya wanachama.
Kwa nini sasa wewe mwanachama wa Yanga lakini hutaki Yanga ashinde?
Kwa sababu unajua kuna kipindi, ndio maana nikwambia kuna kipindi nafikia hatua mapenzi yanaisha. Kwa mimi mapenzi yanaisha kwa sababu hivi sasa hivi mashabiki wa Yanga wamenitukana, wamenikejeli maneno kibao, wewe sio mganga, wewe sio Sheikh Sharifu, vitu kama hivi vimeniumiza sana.
Na kuna shabiki wa Yanga ulisema kwamba sio alikufanyaje kwenye gari yako, ilikuwaje?
Yeah.
Ya, kuna shabiki bwana mimi alinichukulia milioni 2, nilikuwa nipo kwenye gari yangu nilikuwa natoka Masaki.
I heard it.
Nimefika pale Oysterbay, kuna shabiki alinikuta akaniambia, ah bwana mimi nakukubali sana bwana Sheikh Sharifu, unatupa sisi wana Yanga ushindi. Nikamwambia basi haina shida ndugu yangu, akaniambia akaniomba picha yule kijana, nikamwambia basi haina shida, njoo tupige picha. Yule kijana bwana kumbe aliona gari yangu yenye thamani. Akaniambia nataka nipige picha kwenye gari yako na wewe. Nikamwambia basi haina shida, ingia. Ile gari yangu ilikuwa na shilingi milioni 15 kwenye gari, akachukua milioni 2 pasi na mimi kujua, baadaye nakuja kuona milioni 13, milioni 2 hazipo. Ikabidi kwa ikawa kama hivyo.
Au huyo pia amechangia kuwa na ubaya wewe na Yanga, si ndio?
Hapana, huyo hajachangia kwa sababu hiyo imetokea juzi tu hapa, na mimi sakata la Yanga lina muda kidogo, almost kama miezi miwili.
Kwa hiyo is it all about the money maybe? Is it all about the money? Labda kuna issue kuhusu pesa or something?
Ya issue ni issue, afu issue sio pesa peke yake, lakini pia utu, lakini pia brand. Unajua mimi ni Sheikh Sharifu, brand kubwa.
Yeah, sure, we know.
Mimi ukiachilia mbali kufanya kazi na klabu kama Yanga, nimefanya kazi na watu wengi maarufu, nimefanya kazi na wasanii wakubwa, wasanii wote ambao unaona wametrend, wako hai, wako juu, wamepitia katika mikono yangu.
Okay. Yeah.
Mimi naweza nikakupa siri za mastaa, mwenyewe ukabaki unashtuka, wamepitia kwenye mikono yangu mimi, wananiomba, wanakuja hawana chochote, bwana Sheikh Sharifu na mganga tunakuomba bwana tusaidie sisi. Mimi ni msanii naimba, nafanya comedy, namsaidia.
Okay. There you go, Tanzanians. Sheikh Sharif hapa amemsikia, right? So we expect the best, right?
Yeah.
Yeah.
Okay, nakubali sana. Sasa hivi neno moja kwa mashabiki wa Young African kipindi ambacho wanajiandaa na michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ni miongoni wa washiriki ambao wanashiriki. Kwa hiyo hiyo mechi na Al Hilal ndio mechi pekee ya matumaini kwa Yanga. Neno moja kwa mashabiki wa Young Africa, wanachama pamoja na wapenzi wote wa mpira.
Yeah.
Mimi kama Sheikh Sharifu, wana Yanga wanatakiwa watambue kitu kimoja. Mechi dhidi ya Al Hilal, wana Yanga watafungwa tu. Hakuna namna yoyote ambayo wana Yanga wanaweza kuzuia hili. Mimi kama nilivyokuambia, nimefanya kafara ya nimechinja ng'ombe 7. Wewe pia ni shahidi, umekula nyama, wewe pia umekula nyama mpaka zingine umeondoka nazo kwenye mfuko wewe.
Yeah.
Nyingine umebeba.
Yeah, sure.
Ng'ombe 7 nimechinja, sio mchezo.
Ndio, ndio. Yeah.
Kuhakikisha kuwa Yanga afungwe tu mechi. Hawezi, yani hawezi kutoboa makundi ndugu yangu, hawezi kutoboa.
Na ikitokea maybe Yanga wakashinda, what are you telling the Tanzanians ambao wanakusikiliza right now?
Yeah.
Haiwezekani. Sio hata nikwambie namna gani, haiwezekani. Haiwezekani.
Okay.
Ikatokea Yanga ameshinda, mimi ninasitisha huduma pale Kariakoo.
Yeah. Okay.
Kariakoo, unajua Kariakoo jinsi ilivyo na watu wengi.
Yeah.
Mimi nina uwezo ukasitisha pale Kariakoo huduma, hakuna kuingia, hakuna kutoka, hakuna wa kufanya nini. Alafu gharama zote nchi nzima nalisha mimi.
Wow.
Acha wewe.
Nchi nzima, wewe utakuja nyumbani kwangu uje ule pilau. Nchi nzima nalisha, nchi nzima nalisha mimi, nina uwezo kulisha nchi nzima na shilingi 2000 na gawieni, mtakunywa soda baada ya kula pilau.
Okay.
Okay, kwa hiyo ni kiuhalisia tu Yanga hawezi kushinda hiyo mechi.
Hawezi kushinda hata mfanye nini, yaani hawezi kushinda hata wasema bwana sisi tunakupa shilingi bilioni 1. Mimi nimeshachinja ng'ombe 7.
Okay, sawa. Sawa, Yanga umesema hawezi kushinda. Ikitokea ameshinda umesema utasitisha huduma Kariakoo nzima.
Huduma zote pale Kariakoo, hakuna kuingia wala kutoka, ndio. Yeah.
Sasa hii hapo itakuwa kidogo na ugumu. Hemu weka ahadi nyingine.
Kwamba uamini kwamba mimi naweza kusitisha huduma Kariakoo? Eh?
Unajua Kariakoo kubwa pia.
Kariakoo
Ndio maana
It's a
yeah.
nimekwambia mimi ni Sheikh Sharifu mwenye, mimi ndio maana nimekwambia mimi ni Sheikh Sharifu mwenye uwezo, kwamba uamini kwamba naweza kusitisha huduma pale Kariakoo.
big town.
Hakuna kuingia wala kutoka, hakuna kununua wala kuemea. Yaani hakuna kufanya chochote, hakuna kuuza wala kununua. Huduma zote zinasitishwa. Uamini kama mimi nataka kufanya hivyo nikiwa kama Sheikh Sharif na mganga mkuu?
Okay. Okay, sasa labda Yanga pia wakiwa labda wana mganga mwingine, kwa sababu wewe ni mtu ambaye wa karibu ambao umeshafanya kazi sana na Yanga, labda Yanga unaweza kuwa na mtu mwingine ambao ameshampata na ndio maana wewe akaanza kukuletea miyeyusho.
Hakuna mganga ambaye anayeweza kufanya timu ikashinda zaidi yangu mimi hapa Tanzania na duniani kote. Mimi naweza Ni mimi peke yangu.
Ni wewe.
Yaani ndio maana kwamba mimi ni Sheikh Sharifu mwenye uwezo na mganga. Yaani ogopa mtu yeye ni Sheikh Sharifu pia ni mganga. Ushamuona nani ni Sheikh Sharifu pia ni mganga?
Sio, ndio nakuona wewe.
Mimi ndio Sheikh Sharifu, mimi pia ni ukiachilia mbali hivyo mimi ndio mzee wa fitina. Yaani mimi nikakufitinisha wewe mpaka ukasema naam, hii ni fitina kweli.
Mimi nadhani tuachie Tanzania, right?
Yeah, tuachie Tanzania, tuachie Tanzania.
Kuhusu sikia kwamba kitu kimoja kuhusu kusitisha huduma Kariakoo kwamba naweza ama siwezi. Ngoja Yanga ashinde.
Okay, sawa. Sasa kuna kitu kimoja, Yanga wana kauli yao bana, gusa chia twende kwao, ambao ndio inawapa nguvu zaidi, lakini pia wewe umesema na kauli yako, wewe mtupe ya kuondokea.
Yanga ya kuondokea nikwambie kitu kimoja.
Yaani Yanga wanasema gusa chia twende kwao. Wewe unasemaje kauli yako?
Kauli yangu ni pata mpira potea.
Yaani pata mpira Ukugusa chia twende kwao, ukupata mpira.
potea. Yanga wakipata mpira wenyewe wanapotea. Kwa hiyo ni pata mpira potea. Yaani hakuna namna yote ambayo Yanga wanaweza kufanya mpira sio pasi nyingi sio nini. Ni pata mpira potea. Wewe wenyewe utashangaa tu mpira unapotea vipi, lakini ni pata mpira potea.
Mimi nahisi tuachie Tanzania.
Tuachie Tanzania kwa sababu ushasema Yanga atapoteza hiyo mechi. Sisi hatuna la ziada la zaidi tu ya kusubiri mechi ya Al Hilal pamoja na Young African ambapo Yanga atakuwa ni mgeni. Sawa eh? Okay, shukrani za pekee ambayo wewe unatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, tunatumia Tikibongo TV, lakini pia Mwana Sharifu hapo natumia Dogo Isla.
Dogo Isla. Yeah,
Okay, kabla tujamalizia, kwa nini Dogo Isla?
Unajua Dogo Isla ni jina ambalo mimi nimepewa tu la ukoo. Kwa hiyo ni jina ambalo mimi nalipenda pia, yaani jina fulani hivi la mizimu tu nimepewa na mizimu, nitumie Dogo Isla, kwa ndio hivyo. Usiniulize kwa nini imetoka tokeaje, ni mizimu tu ameamua kunipa.
Okay, heshima za pekee wewe ambaye umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunatumia Tikibongo TV. Niko na mwanangu hapa Tez boy.
Tez boy, Tez boy, Tez boy, The baddest boy. Yeah. This for the Tanzanians. Let's do this.
Naitwa Arafest, hala.